Sana kwenye channel yetu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, leo basi nitaenda kuwaletea habari ya mrembo Zari the Boss Lady. Kama mnavyoona kwenye kichwa cha habari tumeandika kwamba hawa ndio watoto wa Zari na baba zao. Anyway guys, so tuende moja kwa moja basi tukaone au tukajue kuhusu watoto wa Zari na baba zao, au sio guys? Anyway, kama mnavyofahamu, kwa wale ambao mnafahamu na kwa wale ambao wamfahamu, Zari the Boss Lady ana watoto watano. Yes guys, watoto watatu ambao amezaa na Ivan Don ambaye alikuwa ni mume wake kabisa wa ndoa, lakini wawili aliozaa na Diamondplatnumz. Yes guys, so utaenda kwanza kabisa, Zari anaitwa Pinto Tale. Yes guys, huyu ni mtoto mkubwa kabisa wa Zari the Boss Lady na mwezi uliopita, mwezi wa 7 tarehe 8 ametimiza miaka 19. Yes, lakini ukimuona ni mrefu kweli kweli, yani unaweza ukasema sio na miaka 20 na ngapi, lakini ni mtoto mwenye miaka 19 tu. Na kama haitoshi, anashare birthday na Tiffah mara nyingi, kwa sababu ya Tiffah inakuwa tarehe 6 mwezi wa 8, ya kwake tarehe 7 mwezi wa 8. So tarehe siku moja wanapishana. Kwa hiyo siku moja wakisherehekea birthday ya Tiffah, siku inayofuatia unaanza kusherehekea birthday ya Pinto Tale. Lakini kama haitoshi, huyu ndio firstborn wake. Lakini firstborn wake huyu kwa sababu ni mwanaume, hivyo alivyofikisha umri wa miaka 18 aliweza kukabidhiwa mikoba ya baba yake au kuidhinishwa kwamba yeye ndo atakuwa kiongozi mkubwa kwenye mambo yote ambayo yanahusiana na marehemu baba yao Ivan Don. Yes guys. So kama haitoshi, huyu ameshahitimu high school, amemaliza high school, lakini pia alikuwa kiongozi wakati akiwa shuleni kwao, lakini mama yake wanamsifia sana kwamba ni smart, yani uvaaji akiwa shuleni alikuwa smart mpaka wakampa tuzo. Lakini kama haitoshi, huyu anacheza basketball, ni mchezaji mzuri sana wa basketball, kitu ambacho kimefanya muda wote siku zote mama yake Zari the Boss Lady awe proud naye kutokana na kucheza basketball. Lakini pia Zari the Boss Lady kama nilivyosema, na familia yake wameshamkabidhi mikoba ya baba yake. Kwa hiyo Zari naye alivyoona mwanae ametimiza miaka 18 na ameshakabidhiwa mikoba ya kulisi mikoba yamaanisha uongozi, yani vitu vyote zile empire za baba yake, huyu ndio msimamizi wa kwanza kwa sababu yeye ndio mtoto mkubwa. Hivyo Zari naye alimpeleka ofisini kwake akawa anafanya kama practicum, kama practical kujifunza vitu vinaenda vipi ofisini kwa mama yake. Yes guys, kwenye chuo chao cha Brooklyn. Yes, huyo ndio mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Lakini kama haitoshi, huyu kijana ni yuko very handsome kwa muonekano, na kama mnavyoona comment nyingi za wasichana wakionyesha kwamba yani Zari ashukuru Mungu yuko Tanzania. Kama ingekuwa anaishi Tanzania sijui ingekuwaje. Maana kwenye comment ukiangalia mkwe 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 anamuita Zari. Anyway guys, huyo ndio mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Anaitwa mtoto wa pili wa Zari the Boss Lady anaitwa Rafaeli. Lakini kama mnafahamu Rafaeli yeye pia ni mrefu, naona anakaribia kumzidi sasa Pinto kaka yake wa kwanza. Lakini kama haitoshi, na yeye pia ni very handsome boy. Kwa kweli Zari the Boss Lady amebarikiwa kuwa na watoto wazuri kiasi hichi. Yes guys, wote ni ma handsome boy, lakini huyu yeye ana miaka 17 tu. Sasa huyu ndio mwenye heka heka sana kuliko watoto wote nafikiri wa Zari the Boss Lady. Yes guys, huyu ndio kama mnakumbuka kipindi kile alikuwa ameenda live alafu akaongea mambo ambayo kuonyesha kama yeye ni gay hivi. Yes guys, na ikaleta mtafaruku sana, ikafanya Mange amtukane sana Zari kwamba wewe unajifanya unalea watoto kizungu, unajifanya nini, lakini kumbe mtoto wako ni gay na nini, unaona unashindwa kudili na mtoto wako, mama kazi kupuyanga na nini. Anyway, Zari alimtukana sana Mange kutokana na mtoto wake huyu Rafaeli kwenda live siku moja na kuonyesha vitu kama mambo ya ugay hivi. So ikafanya Mange amtukane sana Zari. Lakini huyu naye anapenda sana football, kucheza mpira, anapenda sana huyu mtoto wa pili wa Zari anaitwa Rafaeli. Lakini kama haitoshi, Rafaeli kama nilivyosema ni anaekaeka kweli kweli. Kuna kipindi alifungua YouTube yake channel, sijui imefikia wapi, lakini ni mtu ambaye pia ni social kidogo, aliweza kufanya interview na Simulizi na Sauti.
So yote inaonyesha kwamba kati ya watoto wa Zari yeye kidogo anaekaeka za ustana ni anaekaeka kidogo. Anyway, huyo ndio mtoto wa pili naye handsome kama nilivyosema, Zari the Boss Lady. Huyu watu wengi wanamjua kwa jina la Lily Q, lakini jina lake halisi ni George. Nimepata shida sana kulitafuta jina lake, yani mnabidi mnipe thumb up kwenye comment hapo kwa ajili ya kulitafuta tu jina lake huyu, maana kila sehemu ni Lily Q, Lily Q is by. So nimehangaika sana mpaka kuja kuona kwamba okay, kumbe jina lake ni George kwenye moja ya comment ambayo mama yake alikuwa ameshare. Yes guys, na huyu yeye yuko na miaka 15 sasa hizi, amefikisha miaka 15 mwaka huu, lakini Lily Q naye anaekaeka kidogo, yuko busy sana na wadogo zake Tiffany Nilan, huyu ndio alikuwa ameonyesha kwamba yuko naekaeka mwanzo, lakini sasa kama katulia fulani. Yes guys, na yeye huyu anapenda mpira pia sana, lakini kuna kipindi pia alionyesha kwamba anapenda kuimba, aliimba wimbo nafikiri na Diamond Platnumz, jokes tu, ilikuwa ni karaoke. Yes guys, anyway, so hao ni watoto watatu wa Zari the Boss Lady wa kiume wa kwanza kabisa. Hao watoto watatu ni alikuwa anajulikana kwa jina la Ivan Don au Ivan Semwanga. Huyu ni Mganda pia ambaye alikuwa ni mume halisi, mume halali wa Zari the Boss Lady, na wamedumu sana kwa muda mrefu, sababu ukiangalia picha zao unaweza kuona Zari akiwa kasichana kabisa kadogo kabla hana hata watoto, akiwa na Ivan Don na mwenyewe mvulana kadogo. Yes guys, mara nyingi Zari the Boss Lady amekuwa akishare historia yao alikuanzia, maana watu wengi wanasema oh, gold digger, unafuata umaarufu, unafuata pesa, lakini ameonyesha kwamba walianzia toka akiwa hawana kitu, toka akiwa msichana Zari. Anyway, so Ivan Don kama mnavyojua, huyu alikuwa ni mtu anapenda sana starehe, anapenda sana kuenjoy maisha, in short kuenjoy maisha, na mwenyewe alikuwa anasema yuko na ana allergy na poverty, ana allergy na umaskini. Kwenye moja picha yake alikuwa amesema. Na huyu kitu kimojawapo alikuwa anapenda ya kuhudhuria mapati, mashow, alikuwa anapenda kuvaa vitu vya designer brand and brand mbalimbali, unaona. Lakini magari pia alikuwa anapenda sana magari, alikuwa anatumia magari kama Lamborghini, BMW. Yes guys, so in short alikuwa anaishi kweli kimilionea, kimilionea haswa. Yes guys. Lakini kitu kimojawapo kikubwa alichokuwa amekiacha Ivan Don ni kusaidia watu wasiojiweza. Alikuwa na muda mwingi sana utaona na post video au picha akiwa amekaa sehemu mbalimbali akiwasaidia watu wasiojiweza, akiwapa hela kabisa kama unavyoona kwenye video inayopita. Yes. Na Lil Q is by au George, huyu mtoto wake wa mwisho, Ivan alikuwa amesema, baba, katika kitu ambacho tutakukumbuka ni kitendo chako cha kutoa, kuwapa watu, kusaidia watu, ni kitu ambacho hatutaweza kusahau baba. Yes, na inasemekana kwamba mpaka anakufa, kwa jinsi tulivyoona hakuwahi kushare mwanamke yoyote mwingine kwenye peji yake kwamba labda ndo anadate naye au kutaka kuonyesha mapicha, japo kulikuwa kuna ugomvi kwa muda mrefu kati yake kama bi fulani yeye na Diamond Platnumz baada ya Diamond kuanza kudate na Zari, lakini Ivan alicome down na kwenye birthday ya Tiffah, Tiffah ndio alikuwa ametoka kuzaliwa, akawa amempost Tiffah na watu wengi walimpongeza Ivan kwa kitendo hicho. Anyway guys, so huyo ndio baba yao hao watoto watatu wa Zari kwa wale ambao hamwajui. So tuende moja kwa moja kwa mtoto wa nne. Mtoto wa nne ni Latifa, Queen T huyu, Princess T. Huyu ni mtoto wa nne lakini ni mtoto wa kwanza kwa Diamond Platnumz. Yes guys. Yes, huyu ni mtoto ambaye kwa sasa ametimiza miaka 7 mwezi uliopita. Alizaliwa mwaka 2015 tarehe 6 mwezi wa 8, na kuzaliwa kwake kwa kweli ilitingisha Tanzania na East Africa na South Africa kwa mbali, ilitingisha East Africa na Central Africa kwa sababu ilikuwa ndio mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Lakini kama itoshi, hapo tayari maneno mengi yalikuwa ameshasemwa juu ya Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ni Freemason na haruhusiwi kuzaa, ndio maana hana mtoto, licha kuwa ameshakuwa na wanawake wengi sana. Hapo ameshakuwa na kina Wema, ameshakuwa na kina Penny, ameshakuwa na Wengi hata wengine siwakumbuki guys kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Anyway, so wengi wakawa wanasema kwamba Diamond ni mgumba, unaona maneno mengi mengi akawa amesema sana Diamond. Ndipo Zari akaja akazaa baada ya kuanza kwanza uhusiano tu na Diamond, akazaa naye mtoto Latifa. Kwa hiyo Latifa baada ya kuzaliwa ilikuwa ni sherehe kubwa kwa familia ya Diamond, lakini ilikuwa ni habari kubwa kwa Tanzania. Na kuzaliwa kwake aliweza moja kwa moja page yake kupata followers wengi wa Instagram, lakini kama itoshi akawa brand ambassador wa makampuni mengi sana, mfano benki ya NMB, mfano GSMO. Kama itoshi, Tiffah yeye ana vipaji lukuki, ana vipaji vingi sana. Unaweza kusema ni actress, unaweza kusema ni dancer, unaweza kusema ni mwimbaji, unaweza kusema ni actor, actress, unaweza kusema ni model, kwa sababu mama yake jinsi anavyomlea anajitahidi ku explore kila kipaji alichonacho Tiffah. So Tiffah kwenye kila platform utamkuta, ukisema kwenye uigizaji anafanya na mama yake, kwenye kuimitate sauti labda za mziki au za kuigiza yupo, kwenye kupika yupo, kwenye kudansi ndio usiseme, kwenye kuimba ndio hapana. Kuimba ana imitate tu, ila kuimba yeye kama yeye bado hajamsikia kipaji cha baba yake. So hatujajua kama Tiffah ataweza kufuata nyayo za baba yake au vipi, ila baba yake mwenyewe ukimuuliza Diamond anasema hapana, mimi sipendelei Tiffah aje kuwa mwimbaji, maanake atahaso kama mimi nilivyohaso. Napenda aje kusimamia muziki wangu, muziki au kusimamia watu wengine, yes, au kusimamia mali ambazo mimi nimeshapata. Hayo ndio maneno ya Diamond aliyosema majuzi kwenye birthday ya Tiffah. Yes guys, huyo ndio Latifa, mtoto pekee wa Diamondplatnumz wa kike, lakini mtoto pekee pia wa Zari the Boss Lady wa kike. Mtoto kabisa, na tuseme mtoto wa mwisho, tuseme mtoto mziwanda kwa sasa hivi wa mwisho, lakini hatuwezi kujua labda Zari ana mpango wa kuendelea kuzaa watoto wengine au vipi, hatuwezi kufahamu. Lakini kwa sasa hivi wa mwisho au last born wa saizi ni Nillan. Yes guys, nadhani wote mnamfahamu. Lakini Nillan naye kuzaliwa kwake kulikuja na maneno mengi kwa sababu marehemu Ivan alikuwa bado yuko hai, ambaye alikuwa ni ex wa Zari. Kwa hiyo watu wengi wakawa wamesema Nillan kafanana sana na Ivan Don. Diamond itakuwa kaibiwa, itakuwa Diamond kachitiwa na Zari. Umeona vitu kama maneno mengi sana, ilifika kipindi mpaka ilikuwa kama inakera hivi. Na mbaya zaidi Nillan kafanana sana na mtoto wa Zari wa yule wa kiume wa mwisho, yule Lily Q, amefanana naye sana sana sana. Kwa hiyo hii ikapelekea watu kuhisi kwamba kwa nini mtoto wa Zari wa Nillan afanane na yule mtoto wa baba yake, mtoto wa Ivan. Yes, kwa hiyo hii ikapelekea kidogo mtafaruku kwenye mitandao, ikawa patashika nguo kuchanika. Anyway guys, lakini kadri siku zinavyoenda zinavyozidi kwenda, anazidi kubadilika na kuendelea kufanana na Diamond. Anyway, lakini Diamond mwenyewe kama yeye hajawahi kutilia shaka hata siku moja au kuonyesha wazi hisia zake kwamba huyu sio mwanangu. Siku zote yeye anasema kwamba ni mwanae na anampenda, na japo hawana bondi ile kwa sababu kipindi hiki ndio kipindi Diamond alikuwa anachiti na Hamisa Mobetto, kwa hiyo hakuwa sana na bondi kubwa sana na Zari akiwa mjamzito mpaka hata alipojifungua baada ya kuachana, maanake waliachana baada ya Nillan kuzaliwa tu, hakuchukua muda mwingi wakaachana. Kwa hiyo ikawafanya Zari asiweze kuwa anakuja sana Tanzania, kitendo ambacho bondi ile aliyokuwa nayo Diamond na Latifa tofauti sana na bondi aliyokuwa nayo Diamond na Nillan. Yes guys, so Nillan kwa sasa na miaka 6, amepishana kidogo sana na mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini Nillan ni mpole, muda mwingi anapenda sana kucheza game na kumind mambo yake, na kama nilivyosema yeye huyu pia hakupata madili mengi sana kwa sababu hakuwa sana Tanzania kama Tiffah. Yeye mara alivyozaliwa tu mama yake waliachana na Diamond akawa anaishi South Africa, hivyo kuishia kuambulia dili la GSM. Lakini kama haitoshi, naye pia ana subscribers wengi sana, karibia milioni 1.5 Instagram. Yes guys. Anyway, so hao ndio watoto wa Zari the Boss Lady na baba zao ambao ni Ivan Don na Diamondplatnumz. Lakini kama haitoshi, Diamond kwa sasa amesha move on na yuko wazi kabisa Zari, samani.
Yes guys, lakini kama itoshi, Zari the Boss Lady tayari amesha move on kwa sasa na yuko na mpenzi wake mpya ambaye ni mvulana tu, na sasa hivi ameamua kumweka wazi kabisa. Kwa hiyo mtu ukiingia unamuona ameshaanza kumpost kwenye Insta story. Nadhani sio muda mrefu ataanza kupost pia kwenye feed, Instagram feed za kawaida. Anyway guys, so hao ndio watoto wazuri kabisa waliobarikiwa Zari the Boss Lady. Kwa wale ambao mnataka kujua, so kama una swali basi unaweza ukacomment hapo chini ukatuandikia. Yes guys, kama una swali basi comment, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio?